Naomba nitangulize samahani kwa kuwa ni
Twende tu kwenye maswali.
kuchelewa. Sababu ya kuchelewa kwa ujenzi, cha kwanza niseme tulipata changamoto ya mafundi. Mafundi tulioanza nao wa mwanzo ilifikia stage wakaacha kazi, tukalazimika kuweka mafundi wengine. Hiyo pia ilichangia sababu. Lakini kwa mfano hususan
Yaani waliacha tu kazi.
waliacha kazi kwa kudai, maana walikuwa na unamlipa fundi halipi vibarua, inakuwa ni migogoro. Kwa hiyo ikabidi tuingie kwenye procedure za kuvunja mkataba. Kwa hiyo kwenye jengo la hususan kwa mfano jengo lile la ukumbi lina changamoto kidogo. Lilikuwa ni very technical ambapo mnatakiwa muende kwa utaratibu. Huwezi kumimina ukasema unamimina beam leo, kesho unaondoa formwork uendelee mbele.
Kwani utaratibu wa ujenzi ulipangwa na nani? Walioweka muda wa kujenga na kumaliza walikuwa sio mainjinia
Mkuu wa mkoa ni mainjinia
ambao hawajawahi kujenga?
ambao wamewahi kujenga, lakini
Sasa kwa nini utuambie ni very technical? Yaani manake wao sio technician.
ni technician. Lakini ninachojaribu kusema ni kwa sababu mazingira yetu pale hapo nyuma, hata kuna kipindi mvua ikinyesha pale site palikuwa hapa ingiliki. Mlikuwa
Kwa sababu iliyopo ni kwamba mmekwama kukamilisha kwa wakati kwa sababu lilikuwa ujenzi unahitaji utaalamu kidogo.
ujenzi unahitaji utaalamu, ndio, sikatai.
Sogeza basi nani?
Ni kwa sababu
Unajua unaongea na wananchi eh?
ndio, ni kwa sababu mnanipisha.
Auongee na mchumba wako hapa. Usifanye kama zile umekutana na mtu unataka kumposa. Mimi na mke na ni mzuri. Ongea na wananchi.
Sawa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Kuna kipindi ambacho tulipitia kwenye mvua ikinyesha,
Weka microphone yako vizuri basi wewe.
mvua ikinyesha hawezi kuingiza gari site.
Unajua ngoja nikwambie. Hivi wewe unajua hawa ndio waliokuajiri?
Najua.
Mbona unafanyia dharau?
Mkuu wa mkoa sijawafanyia dharau.
Sasa unaongea yani wewe sio kitchen party. Unaongea nao ni wale wananchi, hao ndio wanakatwa hela yao ya jasho, hawalali, wanatafuta, wanalipa pesa ili ulipwe. Muwe na nidhamu na wananchi. Unajua
Sawa, samahani mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kile kipindi ambacho mvua zilinyesha nyingi, huwezi kupeleka kokoto site, hata kuingiza simenti ilikuwa ni changamoto. Hiyo ni sababu pia ilipelekea, na sababu kubwa ilikuwa ni changamoto ya hao mafundi kama nilivyoeleza mwanzo.
tulipokuwepo pale mliniambia mmekwama kumaliza mradi kwa sababu hamna pesa, na mkawa mnanishawishi niwasaidie mpate hiyo pesa. Hiyo sababu mbona hapa hamnipi?
Mkuu wa mkoa, wakati tunaanza process za kuanza mradi, kwanza tulianza na option ya kutafuta mkandarasi.
Umeelewa swali nilouliza?
Nimeelewa, nataka kwenda huko mbele nieleweshe kwamba sababu iliyopelekea tuombe hela ya nyongeza.
Nasema hivi, umeelewa swali nilouliza?
Nimeelewa, ndio.
Ulikuwepo pale?
Nimeelewa kwa sababu
Ulikuwepo pale?
sikuwepo.
Sasa kama unataka kujibu swali ambalo hukuwepo, mkuu wa shule uliniambia moja sababu, tena ukaniambia mzee, mkituongezea tu tunamaliza. Mbona mkuniambia kwamba si swala la pesa na pesa mnazo kwenye akaunti? Si mna milioni 55 hapa? Mbona mjasema kwamba pesa tunazo kwenye akaunti?
Mkuu wa mkoa, pesa ambazo kwenye akaunti ndizo ambazo zinatumika sasa hivi kama ulivyosema, kazi pale inaendelea, lakini fedha zile zikitumika zote
Na sababu zingine zote hata kwenye baadhi ya ofisi zingine zilizopo hapa ni kwamba mradi haujakamilika kwa sababu ya pesa. Lakini kwa uchunguzi wangu hapa tayari kwenye akaunti yenu mna milioni 55 ambayo hiyo imeletwa na Daktari Samia kwa ajili ya nini? Ya ujenzi. Haya, ngoja niulize swali jingine. Katika watu wote wanaofanya kazi waliofikisha 84% ya ujenzi, kuna mtu anawadai?
Hatudai na kitu mheshimiwa.
Hatudaiwi kitu kabisa.
Hamdaiwi?
Ndio.
Yaani hakuna supplier, hakuna mjenzi, hakuna mkandarasi, hakuna mtu anayewadai.
Mheshimiwa Mkoa, mafundi pale wanadai ambapo wanatazamiwa walipwe wakikamilisha hizi kazi wanazoendelea nazo.
Kiasi gani? Jamani, huu ni mradi mmoja, tuna miradi mingi hapa na bado wananchi hawajapata nafasi ya kuongea. Hivyo watumishi, naomba mjielewe. Kwenye mikutano yangu kama nilishasema, kaa kwenye kiti chako uenee. Wakati napokelewa pale Arusha niliwaambia kabisa, nataka kila mkuu wa idara, kila kiongozi kwenye kitengo chake lazima awe na majibu kwenye vidole vyake. Mnadaiwa hamdaiwi?
Mkuu wa mkoa, tunadaiwa.
Kiasi gani?
Kamati na project manager wa mradi wanatakiwa watoe hiyo taarifa kwa sababu wao walikuwa wako karibu na mradi.
Wewe ulikuwa uko mbali na mradi. Haya, mliokuwa karibu na mradi.
Mkuu wa mkoa, mara ya mwisho tunapaja hesabu za mafundi walikuwa wanadai almost milioni 85.
Haya, milioni 85. Twende taratibu tu. Hii kazi ndio mimi nalipwa. Mimi hii kuweka mambo sawa ndio jukumu langu, si ndio? Haya. Hawa watu wanaodai
Ndio mkuu.
ni kwamba mpaka kazi iliyobaki waimalize ndio mnawalipa.
Ndio mkuu.
Kazi gani iliyobaki?
Kwenye jengo la utawala walikuwa wanamalizia finishing works, ambapo ni kupaka rangi pamoja na kuweka tiles na kumalizia gata kule juu, ambayo ilikuwa inagharimu milioni 2. Alafu kuna Ndio.
Milioni 2. Haya. Milioni 2, twende. Mnisaidie na kunitafutia taa. Twende tu.
Na upande wa mabweni mafundi walikuwa wanadai zaidi ya milioni 23. Na kuna fundi wa lile bwalo ambaye yeye alikuwa anadai almost milioni 53, lakini hawezi kulipwa mpaka amalize kufanya hiyo kazi.
Sawa.
Kuna kazi ni hizo mkuu.
Baadaye tusije tukaombana msamaha. Yaani hapa nishasema ni ukweli, rushwa ni kansa, adui wa haki na uwajibikaji.
Lakini pia mkuu, kuna retention ambayo tulikuwa tunakata mafundi wakiwa wanalipwa ili ikitokea tatizo lolote ile kazi iweze kuwa repaired. Kwa hiyo kuna hela zao ambazo zilibaki kwenye nani?
Ndio.
Kwenye account.
Kama kiasi gani?
Ni almost milioni 20 hivi.
Kama 20 hivi.
Ndio.
Haya, sasa hapa tulipo mpaka dakika hii, manake hawa wakimaliza kazi zao wanalipwa,
Ndio mkuu.
si ndio?
Ndio.
Mkuu wa shule, kwenye akaunti yako una milioni 50 na ngapi?
55 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
55.
Ndio.
Hapa dada amesema, na huko mlikonipa taarifa ni kwamba kazi imefanyika asilimia 86 na pesa 84 na pesa mmetumia asilimia 98
Ndio.
na asilimia iliyobaki ni asilimia 16 ili kukamilisha ujenzi. Kwa lugha nyepesi, dada anasema bado mnadaiwa kwenye huo ujenzi mlionao. Injinia msaidizi anasema mnadaiwa milioni 85.
Alivyozieleza hapa nikizijumlisha zinafika milioni 98. Maana yake hizi hesabu bado haziko sawa. Eza hamjui au mnajua au kuna ubadilifu. Na hii hesabu iliyokuja ya milioni 460, engineer, mlitoa wapi?
Mkuu wa mkoa, wakati tunatengeneza BOQ tulichukua zile schedule of material kwa sababu zinatoka TAMISEMI, kuingiza tu bei. Kwa mfano lile jengo la ukumbi lilifika milioni 800 na plus. Kwa hiyo kiuhalisia baada ya kuingiza
Ukisema na plus inakuwa inavuka 50% au kwa tuseme milioni 850.
inavuka ndio 882. Kwa mfano hii niliyokuwa nayo inafika 882. Kwa hiyo ukichukua kwa majengo yote, madarasa 12, choo, mabweni 8, nyumba 2, ilifika almost bilioni 3.8. Of which ndio maana mwanzoni nitaka kuelezea kwamba tulianza na procedure za kutafuta mkandarasi, lakini kwa sababu hela haiongezeki tukaopt kurudi kwenye force account. Tumerudi kwenye force account. Kwanza ilipita kwenye vikao vya finance kabisa, na nikawaambia hela tuliyokuwa nayo haitaweza kukamilisha kazi, na ilienda mbali mpaka tulipeleka mkuu wa mkoa aliyekuwepo alitushauri twende Arusha Tech. Watu wa Arusha Tech nikawapa zile BOQ, wakafidi bei ya kwao ilifika 4.4B, na wakaopti wakatushauri tupunguze size ya bwaro. Kwa TAMISEMI huwezi kubadilisha nature ya jengo. Wao wamedesign, unatakiwa kujenga.
Kwa hiyo TAMISEMI walidesign bila kujenga.
Wao wanataka ujenge walicho design, hauruhusiwi kubadilisha.
Sawa, kwani wewe umejenga ambacho umedesign wewe?
Tumejenga walicho design wao, na
Kwa nini iwe tofauti na bei kwenye design yao ambayo wewe umefuata hiyo?
ndio maana nimesema zile schedule of materials za TAMISEMI tulivyoingiza actual price za dukani kutoka kiwandani kabisa, kwa sababu vitu vingi tumenunua kiwandani. Yaani darasa ambalo wamekutengea milioni 50, ukiingiza price unapata milioni 69, milioni 65. Haujaongeza.
Hamkuuliza kwamba nyinyi bei mlitolea wapi ili na sisi tukanunue huko?
Hawakwambii, hata kwenye magrupu wanakataa na wanajua uhalisia haitoshi.
Eh?
Alafu sisi pale kwetu tulipata changamoto kwa sababu ni ukanda wa tetemeko. Kwa hiyo kwenye mfano madarasa, majengo yote yana nguzo. Na ramani za TAMISEMI,
Kwa hiyo mlipitisha kwenye vikao.
ramani za TAMISEMI zilivyo wao wenyewe
Yaani baada ya kugundua pesa haitoshi mlikaa kwenye vikao.
ilipita tulivyokuwa tumeanza kufanya kwa wakandarasi.
Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri yuko wapi? Naomba uchukue microphone hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kati ya miradi ambayo ina mkanganyiko mkubwa ni mradi huu, kwa sababu walileta tathmini kama wanavyosema, vikao vikaelekeza kwamba twende kwenye force account, lakini tusije tukaingiza serikali hasara, na ndio maana halmashauri ikachukua hatua ya kutoa lori kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa kwamba lori libaki pale iweze kupunguza gharama. Kwa hiyo tunashangaa kama mradi haujakamilika. Asante.